Sasa viongozi walipomtaka Benchikha, Benchikha akauliza, naomba nataka nipate clip au video za Simba mbili tu. Viongozi wakatuma ya kwanza ya Simba Day, wakati bwana mmoja hivi anasema pale, toka zamani Simba haina mpinzani, mnyama hana mpinzani, si ndio? Lakini ule umati wa watu ulimfanya Benchikha aseme, ndio hii kweli Simba nataka mimi kweli hii. Akatumiwa ile video ya pili ya juzi tu hapo, African League inaita eh? Wakamuona yule Benchikha, akamuona rais wa FIFA, nguvu moya, yaani Simba nguvu moya. Akasema hii ndio inanifaa kwa sababu hata rais wa dunia anaitambua Simba. Kwa sababu gani? Amekubali kuja kufundisha Simba Ahmed kwa sababu anaona Simba wanajaza watu, uwanja unatapika. Hii ndio timu inanifaa mimi kuja kufundisha. Na ndio maana Benchikha amekubali kuja kufundisha Simba kwa sababu ya wingi wa watu ambao wanaonekana uwanjani. Sasa mimi naomba ndugu zangu, nawaomba sana tumpe support Benchikha. Tumpe support Benchikha. Anataka kuona wale watu waliowaona katika zile video. Au jamaa huko achana nao, watu wa misuli achana nao. Kwa sababu hii haiwa huu. Inawa huu. Unauona mkono huu? Una vidole vitano, si ndio? Cha kwanza hichi kidole gumba manake wazee. Cha pili hichi manake wanachama. Cha tatu hichi manake washabiki. Cha nne hichi ni wachezaji, na cha tano ni benchi la ufundi. Hawa wakikaa pamoja hawa, hakuna atakayetoka, hakuna atakayetoka. Na mfano huo huo, unapotaka kula ugali, vidole vitano ndio vinavyosonga tonge, au sio? Au tonge inaingia bila kusongwa na vidole vitano? Lazima uchukue mkono wako, vidole vyako vitano, unakata tonge na nini unatia mdomoni unashiba. Sasa mimi nakuomba Ahmed, fikisha salamu zangu. Viongozi, tuzidishe umoja wetu. Hawa watu watano hawa. Hawa tukikutana kwa pamoja, ikawa neno letu moja, walai hakuna kuishika Simba. Hii Simba hii unaiona Simba hii. Hakuna timu kama hii. Timu nzuri mno. Kwa nini wachezaji wanakosa magoli? Kwa nini? Nyie hamuoni? Jana wale Kagera wachukua goli 10 jana wale. Kuna nini?